Na kuna nukta tulizungumza, ni muhimu hii nukta na mimi na wewe tuwe nayo. Unapoona kiumbe chochote kimeleta mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida, kuwa attention. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwona ngamia amekaa bila kuambiwa kaa. Kawaida ngamia hakai mpaka umwambie fanya nini? Kaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kwamba Kaswa leo amekataa, na si tabia yake kukataa kwenda. Wakamuuliza, ya Rasulullah, kuna nini? Akamwambia, habasahu habisul fil, limemkataza huyu ngamia wangu lile lilomkataza ndovu wa ule, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil, ule ngamia ule ndovu alikuwa akielekezwa kwenye Alkaba hukataa, akielekezwa kwingine mbio. Kwa sababu gani? Ndovu alitambua kwamba hii haifai kuvunjwa, hii yafaa kufanya nini? Kuabudiwa. Lakini wenye akili hawakutumia akili, wakashindwa akili na ndovu. Na wewe saa ingine sio kwa kitu hakitaki, gari haliwaki, wewe una lazima, bwana basi tulete gari nyingine. Hey, hii gari yako ina kawaida kuleta problem kama hiyo? Basi something happened. Si kawaida, piga pikipiki halitaki, piga we simama we, Si kawaida. Gari ukiangalia oil iko sawa, breki ziko, haitaki tu kuwaka, betri ziko sawa. Hey, kuna yambo. Saa ingine hushindwa hata kufahamu maelekezo ya hayawani. Bwana mmoja asema, mimi hujua kwamba leo nimemkosea Mola wangu kwa kupitia farasi wangu. Siku nikifanya dhambi, farasi pia naye hana urafiki tena na mimi. Ule farasi hataki tena urafiki na mimi. Siku mimi niko sawa, nikiingia tu farasi, yani hata kumtapilia mwenyewe. Siku amekosea, hujua mimi leo nimekosea. Hata farasi huyu hataki tena urafiki na mimi. Na naleta toba, nikimaliza kuleta toba, muona farasi tayari yataka kuonana na mimi. Angalia watu wanaangalia yale matukio.